Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Mange Kimambi, AGGYBABY, Kajala Masanja na PAULA Kajala. Baada ya kivumbi cha jana kukiamsha PAULA Kajala kwenye mitandao ya kijamii Instagram, akiandika jumbe mbalimbali kuhusiana na kuhusu wale ambao wanafuatilia maisha yake na kudai ya kwamba hawapaswi kufuatilia maisha yake. Mtu ambaye anaweza kuyajaji maisha yake ni Mwenyezi Mungu pekee na wala sio Mungu watu. Leo kivumbi kingine kimeamshwa na AGGYBABY na ameungana na Mange Kimambi. Moja ya ujumbe ambao ameuandika AGGYBABY kuhusiana na maisha ya Kajala Masanja na mwanae PAULA sio mazuri kabisa, huku Mange Kimambi yeye akija na kujazia nyama nyingi sana katika ujumbe huo, akidai ya kwamba maisha ambayo anamlea mwanae sio maisha mazuri. Kupitia ukurasa huu wa Mange Kimambi amekuja na kuposti moja ya posti hii ambayo alianza kwa kuandika ujumbe wa AGGYBABY aliyofunguka. Amekuja na kuanza kuandika hivi: Kajala anaharibu maisha ya PAULA. Msanii wa Bongo Flava AGGYBABY amefunguka kwa mara nyingine jinsi Kajala Masanja anavyozidi kumpoteza mwanae kwa malezi yake mabaya ambayo yapo kinyume na maadili ya Kiafrika. Kajala ni mwanamke ambaye hashauriki kabisa, ila malezi ambayo anamlea mwanae anakosea kwa kiwango cha juu kabisa na kuharibu future ya mwanae, au anataka mwanae aishi maisha kama yake yasiyoeleweka. Amefunguka hayo Agnesi Salum Sulemani au AGGYBABY. Sasa Mange Kimambi naye akaja akajazia nyama kwenye ujumbe huu na kusema kwamba ila kweli sio kila mti unaopigwa mawe una matunda, mingine ni nyoka nyoka tu. Sawa, atadai wasifuatiliwe kwenye maisha yao, ila kweli hayupo sawa kabisa. Kwa maisha yapi tuishi kizunguzungu, mwisho tuanguke tupate aibu. Akamalizia kwa kusema kwamba sawa anaiga tamaduni za nje, ila kweli anampoteza mwanaye. Anichukie asinichukie, na mimi naungana na wanaopinga malezi ya Kajala kwa mwanaye. Anichukie asinichukie, na mimi napinga na mimi naungana na wanaopinga malezi ya Kajala kwa mwanaye. Akamalizia kwa kusema kwamba jewe upo upande upi jamani? Upo upande upi? Upande wa kupinga au upande wa kuunga mkono? Hebu andika maoni yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho Mange wa Kimambi amekiandika katika ukurasa wake huu wa Instagram, akisema kwamba AGGYBABY akisema kwamba Kajala anaharibu future ya mwanae. Kajala anaharibu misingi ya mwanae. Kajala malezi yake sio mazuri kwa mwanae, au mwanae anataka aishi kama maisha ambayo ameishi yeye. Mwanae anataka aishi maisha ya kudanga mpaka leo jamani. AGGYBABY amefunguka mambo mengi sana kwenye ujumbe huu, huku Mange Kimambi naye akijazia nyama nyama kwenye ujumbe huu hapo ambao tumetoka kunukuu hapo. Sasa wadau mbalimbali wamekuja wakaandika komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi, huku huyu hapa akisema kwamba jana tu ametoka kusema mnamfuatilia maisha yake, hamsikii wa bongo, mna nini jamani? Hebu mwacheni mtoto wa watu jamani, aishi maisha yake. Akiishi maisha kama ya mama yake, wewe yanakuhusu nini dada? Wewe yanakuhusu nini dada Mange? Yanakuhusu nini maisha ya mama yake na PAULA jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mimi naungana na wale ambao wanasema kwamba Kajala ana malezi mabaya kwa mwanae. Anaungana na wale wanaosema kwamba Kajala hamlei vizuri mwanae. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ila Kajala kwa malezi hata hawezi, yani anaendekeza uzungu kwa binti yake wakati yeye aishakuwa bibi sasa hivi. Kajala Masanja malezi kwa kweli ni 0 0 0 0. Anaendekeza uzungu mwingi, anaendekeza uzungu mwingi sana kwa mwanae. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye ana Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yeye aliharibiwa na nani Aggy? We Aggy uliharibiwa na nani? Na mama au ulijiharibu mwenyewe? Wewe Aggy Uliharibiwa na mama au ulijiharibu wewe mwenyewe? Lakini huyu akaja akadai ya kwamba hakika mmeongea cha maana sana leo. Malezi ya Kajala sio mazuri kwa mwanaye, amemlea kizungu sana, ndio maana watu wanadai alishindwa kumlea. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ni bora angemwacha kwa baba mzazi, japo baba na yeye ni zungu, lakini at least angemlea vizuri. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba walai walai, huyu mtoto hajalelewa ipaswavyo. Kama yupo tayari kubishana na mama zake mtandaoni, kweli malezi ni zero, ni zero. Lakini huyu akaja akasema kwamba jamani, achaneni na maisha ya Pau, achaneni na maisha ya watu, achaneni na maisha ya PAULA jamani. Lakini huyu akaja akasema kwamba da, hakika hakika umemlea vibaya. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu andika maoni yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi nawe. Asante.